Kwa halali. Kwa mfano eneo la hifadhi ya Ghuba Minai tangu mwaka 97 kuna
Naibu Waziri wa Wizara hiyo Mheshimiwa Lulu Msham ameeleza hayo alipokuwa akifungua mafunzo ya mkakati wa uvuvi na kanuni za maeneo ya uhifadhi katika ukumbi wa ASSP Maruhubi. Mheshimiwa Lulu amesema mkakati wa uvuvi na kanuni za maeneo ya uhifadhi, iwapo zitasimamiwa ipasavyo, utasaidia katika kutoa huduma muhimu za usimamizi wa shughuli za uvuvi pamoja na kuweka mfumo wa taaluma ya uvuvi ili kumwongezea kipato mvuvi.
Niwaombe sana wazee wangu, ndugu zangu, dada zangu na mama zangu pia, msirudi nyuma kwanza. Na mafunzo haya ambayo mtayapata hapa, basi mkayatumie, na kwa wale ambao labda leo hawajaweza kufika au hawajabahatika hii nafasi mlioipata nyinyi. Nategemea kama nitakuja tena basi nikute kundi limezidi zaidi.
Akiwasilisha mada ya chanzo cha mkakati huo, mratibu wa Smartfish hapa Zanzibar ndugu Omar Hakim amesema ni kumwezesha mvuvi kuyaelewa maeneo atakayofaidika katika kazi yake.
unapokuwa na bahari na visiwa na mafungu ya mchanga na mambo mengine, maumbile mengine ambayo Mwenyezi Mungu ameyajalia mule kwenye bahari, yanakuwa ni vivutio vya utalii. Sasa utakuta kwamba pesa ambayo itaingia kutokana na vivutio vya utalii na ile ambayo ya uvuvi, ukiziunganisha pamoja, basi utakuta kwamba sisi tutakuwa tuwe matajiri sana.
Mafunzo hayo yameandaliwa na idara ya uvuvi na kufadhiliwa na mradi wa Smartfish, yanatarajiwa kutolewa katika wilaya zote za Unguja na Pemba. Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo, ZBC.